Hello, naitwa Manaftaha Nachuma, mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, jimbo mama kanda ya kusini. Naangalia Icon TV, penye nia pana njia.
Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka hivi majuzi tuliwaita hapa ili tuwaelezee mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye chaguzi hizi za marudio kwenye kata 77 pamoja na jimbo la Buyungu. Na tumesema tutaendelea kuwapa taarifa za mara kwa mara kwa sababu matukio yoyote yanayotokea kwenye chaguzi hizi yatakuwa na implication au na maana fulani kwenye chaguzi zinazokuja. Na tulishasema na tukatahadharisha kwamba mazingira ya uchaguzi sasa hivi yanaendelea kuwa mabaya sana. Na sisi tutayasemea myajue, tutayachukulia hatua za kindani na tutaendelea kujiandaa kwa ajili ya hatua zingine za ziada. Sasa Mheshimiwa Kijaila yeye atakuja kuzungumza kwa mapana, lakini mfahamu tu kwenye kila chaguzi, na watu wanatuuliza kwa nini hata tunashiriki. Kwenye kila chaguzi unayokwenda kuna mambo unajifunza. Na sisi tumesema tutumie chaguzi hizi kufanya mambo mawili. La kwanza, lazima tujue ni mbinu gani ambazo wanajipanga nazo kwa ajili ya chaguzi zinazokuja 2019 na 2020. Wamefanya experiment za Tunduma, tutalisemea hilo kwa mapana yake. Wamefanya experiment za Iringa, Terat, hizi tulizizungumza hapo juu hapo majuzi. Lakini pia wamefanya experiment zingine ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Mliona la Siha na la Kinondoni. La pili, tunashiriki kwa sababu tunataka wananchi wajue kwamba hatujakata tamaa na hatutishwi na haya wanayofanya. Kadri ambavyo wanazidi kutufanyia mambo hayo, wanazidi kutuimarisha, wanazidi kutufundisha ni namna gani tujipange tutapoenda kushirikiana nao, sababu kadri kama tusingeshiriki haya yangekuwa mageni wakati tunakuja kwenye chaguzi zingine. Lakini tunaposhiriki tunayaona, tunajifunza, tunakabiliana nayo na tunazidi kuimarika. Kwa hiyo haya ya ujumla nitaka niyaseme, na tuseme tu, unapoharibu chaguzi za kidemokrasia kwa ajili ya kuwa njia ya kupata viongozi, inamaanisha unasema nchi hii itafute njia nyingine ya kupata viongozi, na njia hiyo itabidi sasa waamue wananchi uongozi wa nchi hii unapatikanaje. Demokrasia kwenye mataifa mengi imepiganiwa kwa muda mrefu na kwa gharama kubwa sana. Na kama taifa, watu wakidhani kwamba tukiruhusu demokrasia hii ikarudi nyuma, eti itakuwa ni kwa msingi wa kipindi kimoja tu cha uongozi. Nchi nyingi tu za Korea na kadhalika zilikuwa na demokrasia, lakini sasa hivi ni miaka 50 hawajaweza tena kurudi kwenye hali yao ya kuwa na demokrasia na uhuru wa watu. Kwa tunataka tueleze na mjue bayana kabisa matendo haya tunapoyasema, pamoja na sisi kama chama cha siasa kujiimarisha, kujaribu kukabiliana, kufanya wajibu wetu kama chama cha siasa, lazima wananchi wajue tukishindwa kupambana na vitendo vya kidemokrasia, vya uvunjifu wa demokrasia, taifa hili itatuchukua miaka mingine 50, na huyu atakayekuja baada ya serikali ya awamu hii, mtashangaa kitu kitakachotokea. Hali itazidi kuwa mbaya zaidi. Kama mnadhani sasa hivi hali ni ngumu, basi hali itaendelea kuwa ngumu zaidi, uhuru mwingi zaidi utachukuliwa, vyombo vya habari msitashangaa mkija mkafungiwa vyote, na tukajikuta kwenye mazingira ambapo wananchi hawana pa kusemea. Kwa sisi kama chama cha siasa tunatimiza wajibu wetu. Tunashiriki hizi chaguzi, tunaeleza mambo yanaendelea ili nyinyi wananchi na nyinyi muweze kuchukua hatua na wadau wengine waweze kuchukua hatua. Lakini vile vile tunaishiriki na sisi kujiimarisha kuhakikisha kwamba tunapoenda kwenye chaguzi kubwa 2019, 2020 tuwe tumejua mbinu zao wanazojipanga nazo na tuweze kukabiliana nazo jinsi ambavyo inapasa. Ndugu waandishi wa habari, nataka niseme hayo kwa utangulizi, lakini sasa kuna details, mambo mapya ambayo yamejitokeza. Kuna document fulani hivi inazunguka zunguka hivi tumeiona, imeitwa taarifa kwa wananchi. Sasa sisi hatujafikishiwa.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa Kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii, na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana. Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.